الهداية وأزحت عن بصائرنا غشاوة الغواية. ونصلي ونسلم على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا وزير له ولا معين له ولا مثيل له ولا شبيه له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم ربنا أنت الذي فتحت لعبادك باب عفوك فسميته توبة، فقلت لنا ربنا توبوا إلى الله، توبوا إلى الله توبة نصوحا. اللهم اجعلنا من التوابين، اللهم اجعلنا من المتطهرين، اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه. بشرى لنا معاشر الإسلام، إن لنا من العناية ركنا غير منهدم، لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم الحبيب محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. أيها الناس، ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa huruma zake na mapenzi yake kwa mara nyingine ametukusanya sisi ambao tushafika hapa na wenzetu Mungu aliowajalia katika maeneo mbalimbali katika misikiti dunia hii. Lengo na maksudi ni kuitekeleza amri yake ya kusali salatu Ijumaa. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie, atuwafikie kulitekeleza hilo na Waislamu wote kwa ujumla duniani, tuseme amin. Kama utakuwa huja kuwepo kwa muda huu ndani ya mambo matatu, kuna haja peke yako usononeke kwa kumlilia Mwenyezi Mungu na kumshukuria kwa neema yake hiyo ya uhai aliyokupa wewe, ukawa umekaa hapa unavuta pumzi, unatoa chini, unapandisha juu, useme angalau kwa moyo moyo alhamdulillah. La kwanza, ikiwa kwa muda huu haupo katika chumba maalumu wanakiita chumba cha maututi, ICU, ghurfat al-inaya, chumba ambacho yoyote akiwepo kwenye mazingira hayo, huku wengine husema albaqa'u lillahi, Allah tu ndio tunamsikilizia amri yake. Wewe si haupo kwenye neema hiyo au kwenye mtihani huo, basi wewe kuna haja unungunike kumshukuria Mwenyezi Mungu kwa uhai ambao unautumia sasa kusikilizana na kuitumia neema katika kusikiliza mambo ya Mwenyezi Mungu katika hutuba hii. Lakini pia la pili, ikiwa kwa muda huu kuna watu wameziwiwa, wamezuiliwa, wametengenezewa vyumba maalumu vyenye kuta refu na madirisha madogo na milango iliyodhibitiwa, maeneo ya magerezani, kwenye magereza, maanake wewe si mfungwa, haupo gerezani, uko huru, unatumia neema ya uhuru hapo unasikiliza khutba. Lakini pia kuna makaburi yameandaliwa na mengine yashafukiwa, yale yaliyoandaliwa yale kuchimbwa kwa ajili ya watu wafukiwe, wameshamaliza uhai wao duniani hapa, wewe haupo katika hao. Lakini pia kuna makaburi yashafunikwa, tena ni moja kwa moja ila qiyami saa au mpaka siku ya kufufuliwa. Wewe haupo katika hao, upo hapo umekaa unasikiliza, unatumia neema ya Mwenyezi Mungu ya uhai. Kuna haja tu kumshukuria Mwenyezi Mungu kwa uchache, usema alhamdulillah.
Ama wingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kufanya anayoamrisha aliyoamrisha na kuacha aliyokataza, ndiyo kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Waislamu tukufu, tushaumaliza mwezi wa mfungo sita Rabiul Awwal, tumeshaingia katika Rabiul Akhir au mwezi wa mfungo saba. Ni sehemu katika kumbukumbu ya mwisho ya khutba tuliyomaliza Jumaa iliyopita, tukaeleza yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kumsherehekea na kumsifu na kukusanyika kumtangaza, lakini mwisho tukafunga ya kwamba kuna haja baada ya yote kuyaishi yale aliyokuja nayo na aliyoyafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaunganisha na hutuba yetu ya leo ambayo anwani yake tutakumbushana juu ya kuambizana tuutumie wakati vizuri. Na wakati hapa ni ibaratun anil hayat, ni sehemu, ni sentensi maalumu iliyofungamana na uhai wetu. Kwa hiyo sehemu ya hutuba hii ndiyo kila mmoja katika sisi tuliohudhuria tuondoke na ujumbe ya kwamba hutuba inaeleza tuutumie wakati wetu vizuri, tuwe makini sana tunapoishi, tuhakikishe kwamba wakati wetu tunaenda nao vizuri. Katika yapi? Katika hasa yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akayaelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu tukufu, hapo tulipokaa na tunasikiliza hutuba hii, kila mmoja ana kiungo kinaitwa moyo. Moyo huu wanatuambia wataalamu wana falsafa, dakatul qalbi almar'i, dakatu qalbi almar'i qailatun lah, innal hayata daqaiqun wa thawani, fa'mal li nafsika ma yukhalliduhu, fa'mal li nafsika ma yukhallidu dhikraha, fadhikru ba'da almauti au fadhikru lilinsani umri thani. Ule moyo unapopiga, unapogonga ule moyo unakwenda kama mfano wa hiyo saa tunayoiona imeegemezwa kwenye ukuta juu, au saa uliyokuwa nayo mkononi, inapiga kama vile sekunde na dakika zinakwenda pap pap pap, inapiga kwa staili hiyo, kwa namna hiyo. Lakini kupiga kule, kila kinachogonga pale huwa kinakwenda kwa hisabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anarekodi kama ilivyokuwa umeandaliwa daftari lako, kila kitu kimerekodiwa. Sababu hiyo vinakwenda kwa hisabu. Innama na'udu lahum adda, Allah hajaacha hivi hivi, vinakwenda vitu kwa hisabu. Baada ya kuwa jambo hilo linaendelea, basi ule mgongo kule kugonga, kuna message maalumu inakuambia hivi, innal hayata, uhai huu wa hakika ya uhai, daqaiqun wa thawani, si kitu kingine bali ni dakika na sekunde hizi. Tunataka kuambiwa nini baada ya kuarifishwa hilo? Baada ya kufahamishwa hilo, tunaambiwa fa'mal li nafsika ma yukhalidu dhikraha, fanya mazuri, weka baadaye yako kwa mazingira mazuri, kwa mema ambayo unayajua na unayasikia. Fadhikru lilinsani umru thani. Angalizo ni kwamba baada ya mwanadamu kuondoka, huku kutajwa kwa mazuri baadaye au kutajwa kwa lolote, inakuwa ni umri sehemu ya pili. Kwa sababu hiyo, haya ni mambo tunatakiwa tuyazingatie, tukijua kwamba ni sharti kuutumia wakati vizuri, ili itokee wakati ambapo ukishamalizika wakati huo, ukija kwenye maisha ya ulimwengu mwingine, basi ifikie mahala usijute kujutia wakati wako. Aliyetumia wakati vizuri ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwetu sisi ni kumwigiza tu. Alitufunza mengi katika hayo, kwa wasia ambao katuhusia akasema, ightanimu khamsan qabla khamsi, faidika, patia faida, yapatie faida matano kabla ya matano. Hatutoieleza kwa urefu hadithi hii, lakini hayataka kabla mautika, upatie faida uhai wako, umri wako uliokuwa nao, wakati wako ambao upo hai, kabla hujafa, hayataka kabla mautika. Sasa kwa sababu hili ni jambo muhimu, mwenye hikima mmoja alieleza ya kwamba mata qaumun wama matat makarimuhum au mahasinuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwat. Nini tukayaeleza haya, malengo yake ni nini, yanafungamano gani na hii maudhui ya khutba ya watu watumie wakati? Kilichokusudiwa hapa ni kumwigiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyaishi maisha yake matukufu katika matukufu aliyokuja nayo, ambayo kwetu sisi ni maisha tuishi nayo, ni tabia zilizokuwa nzuri, tabia za kufungamana na husni na wema ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala kataka tumdhanie vyema na tuishi kwa alivyoamrisha. Na kwa sababu yeye Mtume ndiyo wa kwanza kulifanya hilo, ndio tukaamrishwa sisi tufate kama kiigizo chema, kwa sababu inapokosekana akhlaqi, tabia nzuri, mafungamano mema sisi kwa sisi, kwa sababu annasu binnasi, wanadamu huhitajiana kwa sababu hali ya kuwa wako ndani ya uhai wao huhitajiana kwa namna gani? Huhitajiana kuvumiliana, kusaidiana katika mengi. Kwa hiyo katika hayo ni lazima kuwe kuna tabia zinazoingiliana zilizokuwa safi, na hakuna katika maisha ya dunia hii yalikuwa mazuri zaidi kulikoni jambo hili tunalolieleza aliloeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Hasan an Abi al-Hasan an jaddi al-Hasan inna min ahsani al-Hasan khuluq al-Hasan. Imepokewa kwa Sayyidina Hasan ibn Ali kutoka kwa baba yake Sayyidina Ali, kutoka kwa babu yake Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika ya vitu vilivyokuwa vizuri zaidi kuliko ni vizuri vingine ni tabia nzuri, na ndizo tabia alizojipamba nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulingana na hivyo, tumelieleza hili kwa sababu wakati tuliokuwa nao ni muda unapita kwa haraka. Mwanadamu si chochote, ni baada ya kuondoka hapa kuna maisha ambayo ni ya utajo wake. Utatajwa vipi wewe baada ya kuondoka katika mgongo wa ardhi? Na leo kuna watu wameondoka miaka na miaka, miaka mingi iliyopita. Leo mema yao, mazuri yao, akhlaki zao, mienendo yao mizuri, sisi kwetu ni mafunzo, ni madrasa, ni vyuo tunajifunza. Mwisho tunahadithiana wakati tunapoongozana katika mazuri. Hao washatangulia, wewe na mimi tunatarajia tukiondoka katika mgongo wa ardhi huu tutaacha athari gani, ukumbusho gani mzuri, kigezo kipi kwa watakaokuja? Amiru Shuara Ahmad Shauki anaeleza, salahu amrika lilakhlaqi marji'uhu, kutengenezeka kwa mambo yako huhitajia tabia nzuri. Bila kuwa na tabia nzuri, wewe huna thamani na jambo lako na maisha yako hayana maana. Wakawim nafsa bil akhlaqi tastaqim, tengeneza nafsi yako ikiwa na tabia nzuri. Ukifikia katika kiwango cha tabia nzuri, basi inakuwa imeelekea vizuri, ina msimamo mzuri unaojulikana. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, hakika ya shabu au kizazi ambacho kina tabia nzuri, kina akhlaki zilizokuwa sawasawa alizozileta na kuzielekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kizazi hichi hufahamika kwamba kiko hai. Kizazi hichi hufahamika kiko hai kwa sababu ya mazuri na tabia nzuri na mazingira zilizotengeneza au kizazi kilivyotengeneza mazingira mazuri katika jamii, kikatengeneza kukutana mafungamano mazuri, kusubiriana, kuvumiliana, kusaidiana. Lakini fa in dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa hakuna kizazi kitakachokuja cha aina yote wakati wowote, ikiwa hakuna tabia nzuri, hakina akhlaqi, basi ni kama vile hakipo.
Ndio wanasema mata qaumun, wameishi wamekufa watu, wama matat mahasinuhum, mema yao hayajakufa, hayajaondoka, hayajaisha. Wapo kwenye uhai wa maisha yetu, tunatumia mema yao. Waasha qaumun, lakini kuna watu cha ajabu, wahum fi nas, kuna watu katika sisi wako hai, lakini uhai wao si faida chochote. Wahum fi nnas amwat, kama vile hawapo, wamekufa. Hebu tusafiri twendeni kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuone akhlaqi zake, tujifunze yale ambayo kaishi nayo na watu wa sampuli tofauti, ambavyo anatufunza sisi watu wa leo, watu wake, umati wake, tuishi na watu wa kila namna, wenye imani kama yetu sisi ya Kiislamu, wasiokuwa Waislamu wenzetu, wenye imani tofauti, kuonyesha Mtume aliwavumilia watu wa imani tofauti wasiokuwa kama yeye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari moja kulivuma pale Makka habari za kuambiwa kwamba Mtume au kumekuja kijana, kazaliwa kijana, kuna kijana hapa mjini ana tabia mbaya, amefarakanisha watu, amesababisha watu hawaelewani, amesababisha ndugu hawakutani, amesababisha watu hawakai pamoja, ati anadai utume. Habari zile zilipoenea, kulikuwa na mama mtu mzima akazipata habari zile. Alipozipata habari zile na maneno ya kufikishiwa kama tunavyoyajua, kama tunavyoyaishi, wanasema kuambiwa si kama kusikia au kama kuona na macho yako. Safari anatoka, wakati mmoja anatoka kwenye harakati zake yule mama mashambani, anapita maeneo ya kijijini pale mjini pale Makka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkuta yule mama anapita pale na kabeba mizigo yake, anatoka shambani kama inavyojulikana, kwenye kapu kabeba hichi na kile mzigo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huruma yake, kwa sababu yeye ni rahmatan lil alamin, na yeye ni kioo cha jamii, ni mwalimu wa ummati huu, ni mwalimu wa mema yote, ni kiongozi wa kila kheri. Alienda akamuomba radhi yule mama mtu mzima, akamsaidia mzigo wake. Akamuomba amsaidie, mama akasema hata nitaenda nao mwenyewe, sina wasiwasi. Akamuomba mpaka akauchukua ule mzigo Rasulullah, akaenda naye kuelekea mpaka anapoishi yule mtu mzima. Kisa kirefu, lakini tunaeleza kwa mukhtasari kuchunga wakati wa khutba. Kwa sababu hiyo, ndani ya kisa hichi kina mafunzo ya umati huu ambao ni mimi na wewe kujifunza namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha athari na mafundisho makubwa. Mimi na wewe baada ya kuondoka tutaacha ukumbusho gani? Baada ya kufika nyumbani na yule mama mtu mzima, Rasulullah akauweka mzigo wake pale, akaomba ruksa ya kurudi. Basi yule mama akamsubirisha Mtume na kumuhusia, akamwambia, mwanangu, na kuhusia na kupata hadhari, nasikia ati hapo mjini kuna kijana ati anadai kwamba yeye ni mtume, lakini kijana huyo kwa tabia zake amefarakanisha watu, amegombanisha watu, ametetesha watu, watu hawaelewani, anasema yale ambayo watu hawayaelewi, anataka watu waabudie Mungu mmoja hivi, anataka kufarakanisha watu na ibada zao walizozikuta. Alhasil, kijana wangu, nakuhusia huyo kijana ukae naye mbali sana, ati anaitwa Muhammad. Rasulullah akamuuliza, unamjua? Anamuuliza yule mama mtu mzima, unamjua huyo mtu? Ukimuona huyo kijana huyo? Yule mama mtu mzima anajibu, simjui. Rasulullah akamwambia, Muhammad huyo nimsikia na hayo ulioambiwa nayo, hayo uliyoyaona, hii tabia uliyoiona ya kusaidiwa na kila kitu ambacho hakihitaji kuelezwa, mimi ndiyo Muhammad. Sallu ala nabiyikum. Hebu tupigie mfano, tuchukue picha hii turejeshe kwenye maisha yetu. Sisi tutakuwaje baada ya kuondoka? Waislamu watukufu, kuna haja ya kuishi kama Mtume alivyoelekeza. Mambo yako wazi, tumeyasikia, tumeyaona, tumehudhuria mengi. Huku ni kukumbushana tu. Mwenyezi Mungu atie katika masikizi yetu, Mwenyezi Mungu atuongozie, atuafikie katika kufanyia kazi. Ja'alana Allahu wa iyyakum mimman khafa wartaqaba wa amala lilmunqalaba in ahsana ma tada bihi almukhlasun.
كلام من له العزة والكبرياء. فالله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه، فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، ثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة، عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأسل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق التقي، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعلى جامع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان ذي نورين الزكي، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعلى ولدي سيدي شباب أهل الجنة وريحانتي هذه الأمة أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما فاطمة الزهراء البتول، وعلى جدتهما خديجة زوج الرسول، وعلى عمين المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى عشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، وعلى أصحاب الأجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام واهد المسلمين، اللهم أعز الإسلام واهد المسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم من كيد الأعداء، اللهم انصرهم من كيد الظالمين، انصر إخواننا عبادك في فلسطين. اللهم ثبت أقدامهم، اللهم صبرهم، اللهم اشفي مرضاهم، ربنا اعفي مبتلاهم، اللهم ارحم موتاهم وموتى المسلمين جميعا يا أرحم الراحمين، واغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا تنزانيا وسائر بلاد العالمين آمنا مطمئنا. اللهم آمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، استر عيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة.